We thank God because of His power and the energy. You may get a warm seat for glory of God. Hallelujah. I hereby thank you because of your turn up today. Thank you because of your visit in the house of the Lord. It is not in vain. It has partaken the hand of God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. I hereby greet you all in the name of Jesus. Good afternoon. Greet somebody for my sake and tell him or her, welcome in the house of the Lord once again, and welcome so that we can have the bread of life. Glory be to the name of Jesus. Hallelujah. Bishop Nancy, thank you because of your visit today. I'm able to see you in front of I. I thank God because of you. You have become a blessing in this altar. May God bless you abundantly in the name of the Lord. Apostle Amos, I know you have traveled from all the way from Namanga to here. It is all for glory and honor of God. Hallelujah. Thank you, our sisters from Kitengela. We love you. May God bless you abundantly. Glory be to the name of Jesus. I'm honored because of Papa Flavian Wayne. Thank you, Papa, because of this far. May God bless you and continue to elevate you. Glory be to the name of Jesus. I hereby take this opportunity to welcome each and every soul in today's preaching so that we can hear from the Lord and we can do the will of God. Hallelujah. We were tackling a chapter of a test. Glory be to the name of the Lord. And I hereby urge you to be very keen and to follow me closely, and it shall be well. My topic today is in a test, be strong in the Lord. In a test, be strong in the Lord. Glory be to the name of the Lord. You can just write your heading and it shall be well. I'm humbled here, yours sincerely, Apostle Simon Paul. Glory be to the name of the Lord. Hallelujah. Siusalimie mtu jamani na mtungize umuulize uko tayari kusikia kutoka kwa Bwana. Uko tayari kusikia kutoka kwa Bwana? Yeah, you can just give me some strings and it shall be well. I'll be very much grateful for that. And it shall be a blessing. Thank you, Mama, because of well organized programming. May God bless you and elevate you in a better way. Glory be to the name of the Lord. Sometimes it needs your service. Sometimes it needs your devotion. Sometimes it needs your commitment. Sometimes it needs your humbleness. It doesn't need even giving offering. It doesn't need even giving your wealth. It needs your commitment so that God can intervene in your issues. Glory be to the name of the Lord. Hallelujah. May you clap for Jesus once again. May you clap for Jesus in the name of the Lord. Haihitaji dhabihu zako, haihitaji mavazi mazuri, inahitaji tu kujitolea kwako na Mungu anashughulika na shida zako. Inahitaji tu kujituma kwako na Mungu anaingilia kati. Inahitaji tu kujitoa kwako na Mungu anaingilia kati. Glory be to the name of the Lord. Kutii ni bora kuliko nini? Kutii ni bora kuliko dhabihu. Mungu akamwambia Sauli, kutii ni bora kuliko dhabihu. Today I would like to tell you that because of your turn up in the house of the Lord today, may God intervene on your situation. May God heal the wounds of your heart. May God burden you once again. Because He's the one who heals. He's the one who restores. He's the one who molds afresh. May God rebuild your flesh. May God rebuild your faith once again. May God rebuild your energy. May God restore you back in the name of Jesus Christ, Son of the living God. In a test, be strong in the Lord. In a test, be strong in your Maker. In a test, be strong. The man of God, Papa Flavian Wayne, he brought this topic of it is just but a test. I want to just rely on that topic That in that test be strong in the Lord. I want you to be strong in the Lord, because a test can eliminate you from following your maker. That test can eliminate you from doing the will of God. That test you are in is the qualification of your promotion in salvation. That test you are in today, it is your promotion for the future of your life. That test you are in today, it is the promotion of whom you shall be. That test you are in today determines who you will be tomorrow. May you clap for Jesus and shake your neighbor and tell your neighbor, my neighbor. Tell your neighbor, my neighbor. In that test you are, it is the one to promote you to the other level of faith. In the name of Jesus. Don't wear out in serving your maker. Don't wear out in following the footpaths of Jesus. Don't wear out in listening to the voice of God. Don't wear out in doing the will of the Father, because He will elevate you in another better way. He will promote you to another standard when you qualify in that test. Be strong in the Lord in your test. Guza jirani yako na umwambie kwa mapito mazito, simamia Mungu tu. I thank God because of the minister of the first word. I don't know why the Holy Spirit has guided you in such a message, because that is the same thing which I will concentrate in. Hallelujah. I want us to view a man of valor who was called Elijah. It is unfortunately, Mama, that after Elijah won a battle of these people who worshipped Baal and these people who worshipped Asherah, he forgot the power of the mighty God which had defeated his enemies, and he began to run away from Jezebel. I have come to say that you are Jezebel, let it not threaten your faith. Let your Jezebel not be the barrier of you winning in your test. Let not your Jezebel threaten you and make you to shiver your faith from God. Aliyefanya uwe manabii wa Baali, huyo Mungu atakutetea. Aliyefanya uingia kwa hiyo ndoa, nasema atakupigania. Aliyefanya uajiriwe hiyo kazi, nasema atakuthibitisha. Aliyefanya upate huyo mzee, nasema atakutetea. Aliyefanya upate huyo mke, nasema hataruhusu aende kwao. Aliyefanya uingize watoto shule, nasema anajua watasoma aje. Be strong in the Lord in your test. Aliyefanya Shilo ianze, anajua inakoelekea. Walioiacha ikiwa room moja, wakuja waone venye Mungu ametenda. Walioiacha ikiwa ni hoteli, wakuja waone imekuwa restaurant. Walioiacha ikiwa ndogo, wakuja waone it is becoming a hall. Because in our test we are grateful in the Lord. In our test we are strong. Tuende jela tutoke na tukue hapa, bado Mungu anabakia kuwa mwaminifu. Maana kuingia jela hakukufanya tuache kutumikia Mungu, maana kifungo hakikufanya tutumikie Mungu kwa jinsi ya udhaifu, lakini kilitusukuma tutafute uso wa Bwana. Ungeshikwa kwa sababu ya kanisa, ungetoka na ukuje kuendeleza kanisa. This thing seemed to be foolishness and madness. Unawezaje toka jela alafu ukuje kutafuta hall? Is it logic? Papa, may God bless you. In a test, be strong in the Lord. Manake ukishapita mtihani kunayo kusahihishwa, na matokeo ya masahihisho ya mtihani ndio ukuwezesha kuenda darasa linalofuata. Kuna watu wenye na ambao hufanya mtihani lakini hawana wakati wa kungojea matokeo. Kuna Watu wenye hufanya mtihani lakini wanakopi. Don't copy the test of your friend because it is not your test. I love this section whereby you are given an opportunity to choose which subject will you move on with. Wengine wanachukua kemia, wengine wanachukua physics, wengine wanachukua CRE, wengine wanasema I will cope up with geography. Huwezi copy mtihani ya geography kwa history. Some people are living a life of photocopying. Don't copy your life with your friends. Don't compare your marriage with your friends. Don't compare your job opportunity with your friend. Wewe ni engineer, huwezi lipwa kama mpishi. Wewe ni mpishi, huwezi lipwa kama mwalimu. Wewe ni mwalimu, huwezi lipwa kama bawabu wa mlangoni. Don't compare your life with your friend because your test is different from your test. Your test is different from your friend's test. Kuna wenye wameolewa na baba weusi, kuna wenye wameolewa na baba weupe, kuna wenye wameoa black beauty, kuna wengine wameoa black kabisa. You can't compare your wife with that wife of your friend. Manake wako ni brown, wake ni black beauty. How can you compare your marriage? Wewe uliitisha Mungu huyo mweusi, yeye aliitisha mwekundu. Salamia jirani yako na umuulize uliitisha wa aina gani? Hauna? Kama hauna mama, unaitishanga mwanaume wa aina gani jameni? Madam Vera. Glory be to the name of the Lord. Point number 1. The journey of salvation contains heartbreak. The journey of salvation contains heartbreak. In the book of First Kings, chapter number 19, we shall go through the chapter, verse 1 to 20. We shall just emphasize and pick the points one by one, and it shall be well. Glory be to the name of the Lord. In the book of First Kings, chapter number 19, verse 1 to 20. Zalababoyande zako tabila binana. Ratakapoza kipaliba. A fast and a quick reader. You can just read for me. First Kings. Hallelujah. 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 You can have it.
First Kings chapter 19 from verse 1.
Yeah. You can be here so that you can do it well. Yeah. Thank you.
And Ahab told Jezebel all that Elijah had done.
And after Jezebel,
And withal he had slain all the prophets with the sword. Then
Elijah had slain all the prophets with a sword.
Sword. Then Jezebel sent a messenger to Elijah, saying, Let the gods do to me, and more also, if I make not your life as the life of one of them by tomorrow about this time. And when he saw that, he arose and went for his life, and came to Beersheba.
Just hold on there. Glory be to the name of the Lord. In your test, be strong in the Lord. Elijah never knew that after being done with the prophets of Baal, he was going to go on a challenge.
Oh yes.
Glory be to the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amina.
Elijah hakujua kana kwamba baada ya kuua manabii wa Baali, huo ndio ulikuwa mwanzo wa mapito, huo ndio ulikuwa mwanzo wa ishara ya Mungu.
Oh yes. Ah.
Akasahau kana kwamba baada ya kuua manabii bado huo ndio ulikuwa mwanzo. Akasahau ameua manabii, hajaua mwenye alikuwa amewaamrisha watoe unabii.
Ah. Oh yes. Uh-huh.
Because these prophets of Baal were following the command of Jezebel, who was the wife to King Ahab.
Uh-huh.
Glory Be to the name of the Lord.
Hallelujah.
Ulijisahau kana kwamba baada ya kupata huyo mwanamke mwenye uliomba siku nyingi, ulimtoa kwa madhabahu yenye na ambayo babu yake ni mganga, ulimtoa kwa madhabahu yenye na ambayo nyanya yake ni mchawi, na yeye alikuwa ashaweka kauli kana kwamba hao watoto hawatawahi olewa. Yeye alikuwa ashaweka kauli kana kwamba mimi ni mganga babu, na mwenye ataoa msichana wangu lazima akuwe babu yake ni mganga, na wewe kwenu hakuna mganga. Kwa hivyo wakati ulichukua yule msichana wa kutoka kwa familia ya kiganga, ni kweli msichana alikuwa ameokoka, lakini bado madhabahu ya uganga yanaandamana na yeye, kwa sababu kuna maneno yaliyonenwa kwa anga. Na nimekuja kukuhimiza mchana wa leo nikuambie kana kwamba siri sio kutoroka huyo mwanamke, siri sio kutoroka huyo mwanaume.
Yesu.
Simama, kwa sababu hatima yako i mikononi mwa Mungu.
Yes. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Elijah akaambiwa na Jezebeli, maisha yako nitayatia mkononi mwangu. Ni kweli umeua manabii, lakini hujaniua mimi bibi ya mfalme. I will capture you and I will make sure that I kill you. Wakati Elijah alisikia habari ya namna hiyo, Elijah mwanaume mzima akiwa na masharubu akatoka mbio.
Yes. Akaogopa.
Akatoka mbio. Imagine mwanaume mzima mwenye masharubu mazuri kama huyu kijana hapa, lakini akatishiwa na mwanamke akatoka mbio. Aliyekamata manabii 400 na wengine 400 wa Ashera, hao ni manabii 850, but by the voice of a woman he ran away. By the voice of a woman he ran away. Wanawake oye! Wanawake oye! Na ndio maana hata leo wanawake ndio wengi kuliko wanaume kwa kanisa, maana wao ni great. They are great. Ukikutana na mwanamke mwenye hajaokoka ndio utajua wanawake ni sumu. Heri mwanamke aliye ndani ya Yesu, lakini mwenye hajaokoka atakupa vitisho, atakuambia utaona wewe, nitakuvulia suruali na nihakikishe umezikwa. Hallelujah. They can bewitch you. Akwambie nikijikuta nimeiteremsha hivi nitakuroga hadi kaburini. Wewe unijui vizuri, hujui babu yangu vizuri, hujui nyanya yangu vizuri. Hamwezi tuuzia uoga tulio ndani ya Yesu. Nasema sitakimbia Yesu kwa sababu ya sauti ya Jezebeli.
Yes.
Don't run away from your maker. Be strong in your test.
Yeah.
Wewe uliyeua manabii wa Baali, unawezaje kimbia mwanamke?
Hallelujah.
Gusa jirani yako na umuulize hiyo kazi, si ulikuwa unashinda kulialia hapa mkesha? Na sasa shida iko wapi? Mbona unataka kutorokea kazi? I wait upon the Lord.
Amen.
The journey of salvation contains heartbreaks.
Yes.
Elijah hakujua kana kwamba ameua manabii, hajaua komanda wa manabii. Nasema mchana wa leo, ukitaka hiyo ndoa isimame, kwanza shughulikia huyo babu yao yenye ni mganga, uhakikishe ameokoka katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ukitaka hiyo kazi ukae, shughulikia huyo mfanyikazi mwenye anabebanga madawa na juju, anakuja kuroga wafanyikazi wengine, shughulikia hadi aokoke ili ukakue salama, because your blessings are not secure when your commander of enemy is standing.
Aha.
The commander of your enemy is still standing and you think you are secure. I'm very sure utatoroka tu, utatishiwa na utakimbia. Kuna watu kazini wanaongeanga ni kama wako na nguvu ingine wameweka kwa mfuko, ati tutaona ukimaliza huu mwezi hapa kwa hii kazi. Nimekuja nikuambie kana kwamba go to them by the voice of heavens, uambie kana kwamba naelewa you are not alone, you are praising and worshiping the king and the princess of air, but may my God be known.
Oh, yes.
Amen.
May my God be known.
Jesus' name.
Salimia mtu na umwambie usikimbie hiyo shida. Usikimbie hiyo mtihani. Do it well.
Do it well.
Glory be to the name of the Lord.
Amen.
Point number 2. In hardships, God will come through. In hardships, God will come through. The same chapter, verse 5 to 7.
And as he lay and slept under a juniper tree, behold,
Elijah slept under a tree.
Behold, then an angel touched him and said to him, "Arise and eat."
Arise and eat.
And he looked, and behold, there was a cake baked on the coals, and a cruse of water at his head. And he did eat and drink, and laid him down again.
Clap for Jesus.
And the angel of the Lord came again
The angel of the Lord came again the second time.
and touched him and said, "Arise and eat, because the journey is too great for you."
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Na mwambie mtu safari bado.
Safari Safari
Ambia mtu safari bado. Ambia mwenye anashindwa safari bado. Ambia mwenye ako kwa uimbaji safari bado. Ambia mtume na mwinjilisti safari bado. Wewe ulidhania kuokoka ndio mwisho wa maneno. Kumbe ulipookoka ulianza kupigana kinyume na madhabahu yaliyoinuliwa na wazazi wako waliokuwa wakisema wana wangu watakutumikia.
Yes.
Sijui Mungu wa kwenu mlikuwa mnamuita aje? Salamia jirani yako na umuongeleshe kidogo. Umuulize Mungu wa kwenu alikuwa anaitwaje? Wewe ushaulizia historia ya kwenu? Kazi yako tu ni kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hujaulizia historia ya Mungu wa kwenu? Ukajua kana kwamba huyo Mungu wa kwenu alikuwa amepewa komandi moja. Kana kwamba hii mboma itakuwa inaolewa wanawake wangapi? Wawili wawili kila ndume. Ndio maana uko na bibi lakini bado una feeling hivi hivi tu. Hivi hivi tu. Ukiona kiuno una feel wasiniongezee hii. Shida si wewe, shida ni lineage ya kwenu. Manake ulidhania umeokoka uko salama. Ambia mtu wa uko salama, unahitaji kung'ang'ana tu. Kuna watu waliokoka na wakalegea, kuna watu waliokoka na wakadhania wamefika. Ndio maana bibi siku hizi amekuwa kisirani. Ukimwambia nipikie ugali, anakuambia hata wewe unaweza ingia kwa jiko ufanye nini? Kwa sababu ulizalika katika madhabahu yenye na ambayo yalisema hii mboma haitawahi kuwa na mwanamke wa kudumu. Ukiangalia babu yako alioa akafukuza, ango yako akaoa akafukuza, hata shushu yako yeye ni single mother hadi leo. Na wewe unasema umeokoka. Glory be to the name of the Lord.